Yes, mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Sasa mzigo unaanza moja kwa moja kwa kutuonesha kuna huyu dogo anakimbia spidi, sijui anafukuzwa, lakini kumbe alikuwa afukuzwi. Akaja moja kwa moja hadi kwa huyu mchizi anaitwa Roland, akawa anamwambia kwamba nyumbani kuna matatizo, anatakiwa awahi haraka sana iwezekanavyo. Mchizi akawa amevurugwa kinoma na akamwaga mshikaji ambaye anafanya naye kazi hapa ofisini kwamba atarudi, lakini mchizi alikuwa anamwambia sasa mimi nitamwambia nini bosi? Na mchizi akakimbia kuelekea nyumbani ambapo ameambiwa ndio kuna matatizo. Sasa lakini huku upande wa nyumbani kuna huyu mdada anaitwa Annabel. Annabel ni mpenzi wake na Roland. Lakini huku nyumbani mamake na Annabel amekuja, anamtaka bidada Annabel aende naye mjini Lagos. Lakini bidada anasema yeye hataki kwenda Lagos. Ana imani na Roland kwamba ipo siku atatoboa na maisha yao yatakuwa mazuri kama kawaida. Lakini bi mkubwa akawa anamwambia kwamba umemaliza chuo lakini bado mpaka sasa uko hapa. Unategemea wewe Roland anaweza akakusaidia na akakizi mahitaji yako kila siku? Hana kazi, ni anatumwa tu kule. Lakini bidada alikuwa anasema kwamba ana imani na Roland, atatoboa tu, ana imani naye. Lakini bi mkubwa akamsisitiza kwamba hana namna, yeye ameshafanya machaguo kwamba ni lazima waondoke wote kwenda Lagos. Mama ikabidi amchukue binti yake mdogo anaitwa Zara, na bidada naye akafata kwa nyuma safari ya kwenda Lagos. Huku mwanetu Roland anakuja spidi kinoma, anakuja kumwahi kipenzi chake Annabel asiondoke. Alikuwa anamuomba sana kwamba asiondoke, yeye bado anampenda na anamuhitaji kwenye maisha yake. Lakini bidada akamwambia kwamba kwa sasa mambo yameshabadilika, lazima aende Lagos kwa sababu mama yake ndo ametaka hivyo. Lakini mchizi alimuomba sana bidada kwamba anatakiwa kubaki, waendelee kuwa pamoja na atafanya kazi, ampe mwaka mmoja tu, atafanya kila kitu na watakuwa pamoja. Lakini bidada akamwambia haina shida, mimi nitakwenda zangu Lagos kama mama alivyotaka na tutawasiliana, ukishajipata utakuja kunitafuta. Na akamwambia utachukua namba za simu za Maza. Na bidada akamwachia mchizi cheni. Mwanetu kabidi aachwe namna hiyo, amesimama tu aamini. Lakini aliporudi nyumbani alikuwa anawaza kinoma, anamkumbuka sana mpenzi wake Annabel. Wakati huu penzi kilo 350, penzi limekolea kweli kweli. Walikuwa ni watu ambao wana furaha kinoma noma, si unajua wale mapenzi ya mtaani eh? Kwa hiyo mchizi alikuwa anakumbuka sana. Na hapa mimi nakumbuka kauli ya maza wangu, aliniambia kwamba heri ya kufiwa kuliko kuondokewa. Kwa maana mtu akishafariki unajua tayari ameshakufa, hawezi akarudi tena. Lakini mtu akisafiri ama akaondoka tu kwenda mbali na wewe, kidogo inakuwa inaleta shida, kwa sababu huwezi jua huko alikoenda anaishi maisha gani. Je, atakukumbuka ama ndo tayari itakuwa imekisha kula kwako tayari? Mchizi alikuwa anamwaza sana mpenzi wake Annabel. Sasa karibu kutazama mzigo kuitwa Broken Journey, yani safari iliyovunjika. Ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa mzigo. Mimi naitwa Majis Junior, twende sawa. Sasa baada ya miezi 13 kupita, leo mwanetu Roland amehitimu mafunzo yake ambayo alikuwa anajifunza ya kushona na kudesign nguo. Na leo alikuwa anapongezwa hapo. Na bosi wake akamshukuru sana kwa kufanya naye kazi kwa muda wa mwaka mmoja. Akamshukuru sana na akampatia baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kumsaidia yeye kwenda kuanza kazi huko anakoelekea. Sasa mchizi akiwa nyumbani akampigia sana bidada lakini haokoti simu. Anamtumia messages na deliver lakini hazijibiwi. Ikabidi amtumie tu message kwamba nimekuwa nikipiga sana simu ya maza yako lakini namba yako ila ndo hivyo hazipatikani. Nikitaka kukuambia tu kwamba nimeshahitimu mafunzo yangu tayari na bosi wangu amenibless. Kwa hiyo niko njiani kuja Lagos. Taanzisha maisha, nitafungua sehemu yangu ili tuishi pamoja. Da, mapenzi. Haya yote ni mapenzi. Mchizi kipindi chote cha mwaka mmoja amefight na ana mpango wa kwenda Lagos kwa ajili ya kwenda kuonana na Annabel wake. Nikuulize swali, wewe unaweza kuvumilia kwa muda wa mwaka mmoja ama mwisho wa uvumilivu wako ni miaka mingapi kuwa mbali na mpenzi wako? Mwanetu akatinga moja kwa moja mpaka Lagos na akaanza kuuliza kwa baadhi ya watu, anawapa picha na nini, anamuulizia mpenzi wake. Akafika kwenye moja kati ya duka hivi, amechoka kinoma, akanunua maji. Na bidada akamuuliza, kaka, unaonekana umechoka. Akasema nimechoka kweli, ila namtafuta mpenzi wangu. Akamuonesha picha. Ila mdada akasema kama namfahamu, sio mara ya kwanza kuiona hii sura. Akamwambia lakini sikumbuki nimemwona wapi. Na akamwambia usimtafute mtu namna hiyo, kama ni mpenzi wako basi angekupa address. Akamwambia kwamba nimepewa address ila sehemu ambayo nimeambiwa anaishi amehama tayari. Bidada akamwambia basi sehemu ambapo umeelekezwa Unatakiwa kunyoosha hii barabara moja kwa zote, utakuta barabara nyingine inaenda hivi, ndio uende huko. Basi mchizi alitembea, giza limeanza kuingia na nini, mwisho wa siku ikabidi adandie bajaji tu. Baada ya kudandia bajaji, akawa anamuuliza dereva, mpita njia gani? Mbona tumeacha njia kubwa? Lakini dereva akamwambia hii ni shortcut. Sasa abiria mwingine ambaye yuko naye akaanza kumsemanga mchizi kwamba hata njia hajui, alafu anajikuta mjuaji kinomani, na akaanza kumnyang'anya begi lake. Mchizi akamwambia wewe vipi wewe? Na bidada akamchumulia kisu mchizi, akamwambia alete begi. Na mwisho wa siku wakamtupa chini na begi amenyang'anywa. Kumbe wale ni matapeli tu ama vibaka wa mtaani. Mchizi akawa ametupwa hapo, hajitambui, yani kifupi amepoteza fahamu. Sasa kuna gari moja likapita na akashuka udada anaitwa Diola. Huyu dada akamsaidia mchizi moja kwa moja kwa kumpeleka hadi hospitalini. Na upande wa pili tunamwona mchizi anaitwa Tayo. Tayo amekuja moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina Annabel. Hapa ndipo Annabel anaishi kwa sasa na mama yake. Na Tayo ndio mpenzi wake mpya. Annabel alipokuja alikuwa na furaha sana, amekutana na kipenzi chake na wanatoka kwenda out. Na leo ni siku ya mkesha wa siku ya kuzaliwa ya Annabel. Sasa mwanetu huko hospitalini alikuwa anawaka kinoma, yani hataki chochote, hataki dawa, hataki chakula, yani hataki kitu chochote kile. Na mwisho wa siku akawa amepigiwa simu Diola na amekuja kuzungumza na mchizi. Diola akawa anamuuliza kwa nini hataki chakula, na mchizi akasema yeye hataki chakula, amekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa Annabel. Kwa hiyo amenyang'anywa kila kitu chake, wamempola vitu vyake vyote. Kwa hiyo hawezi akafanya chochote, hana nguo, hana chochote kile, yuko tu hapa. Lakini bidada akamwambia asijali. Huku upande wa pili kwa Annabel, wakati mchizi kule anahangaika kumtafuta na amepata ajali, Annabel huko na kipenzi chake Tayo na familia kwa ujumla wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Annabel. Mchizi alikuwa na hype hapo na nini, kumbatiana chazi na kila kitu, disco, muziki, watu wanaenjoy. Sasa leo bidada Diola yeye ni mtu fulani, yani kama kina Karima Story wale na nini, ndo bidada. Sasa akaja na watu wake moja kwa moja kuja kumrekodi mchizi na akaingia live. Akawa anaambia watu kwamba karibuni sana kwenye Diola TV, ambapo hapa tunazungumza masuala mazima ya reality ambayo yamewahi kutokea. Na leo tuko na mchizi anaitwa Roland Okafor. Amekuja moja kwa moja hapa mjini Lagos kwa ajili ya kumtafuta kipenzi chake Annabel. Tutakwenda kumsikia kile ambacho anakizungumza na tuweze kumsaidia kumpata Annabel. Na ikabidi mchizi aanze kuzungumza kwamba anaitwa Roland Okafor, nimekuja Lagos kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wangu anaitwa Annabel. Ni mwaka sasa umepita. Huku raia waliendelea kucomment hapo chini kwamba lover boy, mshikaji ni handsome na nini, comment kibao, huku mchizi anaendelea kujisherehesha hapo akiomba watu wamsaidie kumpata mpenzi wake. Lakini upande wa pili bidada Zara yuko ametulia, ana stream zake, ndo akakutana na ile live ya mchizi. Akashangaa kinoma na akamwambia dadake anatakiwa kuona hiki. Bidada akakataa, lakini akamwambia ni kuhusu wewe, ni Roland yuko live. Bidada alivurugwa kinoma, yani kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini? Na akakimbia kwa mama yake. Huku upande wa pili mchizi anapewa masifa na bidada kwamba amefanya vizuri sana, yani kama angetakiwa kuwa mwigizaji basi angependeza kinoma noma. Lakini bidada akamwambia unaonaje kama tukifanya hii ni series ya mchizi kumtafuta mpenzi wake, utaingiza sana pesa. Umeona? Akamuonyesha kwamba chini ya dakika 5 video imefikisha views 4,000, kitu ambacho sio kawaida kwenye akaunti yake. Na akamwambia kwamba akikubali atakuwa anampa share ya 20% ya kile ambacho kitakuwa kinapatikana. Akamuomba sana, lakini mchizi akasema anafanya hiki kwa ajili ya Annabel, kumtafuta tu Annabel wake, sio kwa ajili ya pesa. Bidada akamwambia hapa mjini kuna mainstreams nyingi, kuna online nyingi zitakufata. Kwa sasa una trendi, zitakufata, watakuja na ofa kubwa kuliko hata ya kwangu. Kwa hiyo nachotakiwa ukumbuke kwamba mimi ndo nimesaidia maisha yako. Lakini huku upande wa pili Annabel amevurugwa kinoma, analalamika kinoma, inawezekana vipi wakati sasa hivi anaendelea na maisha yake. Mwamba alitakiwa pia move on, aendelee na maisha yake. Kwa nini anaendelea kumgandaganda namna hii? Mwisho wa siku Zara akamwambia wewe ndo unatakiwa uende umfuate umwambie ukweli kwamba ume move on. Bidada akamaindi kinoma na akamtimua Zara asepe. Lakini huku kipande cha hospitali mwanetu ameuwasha moto kinoma, hataki kuelewa, anataka tu kuondoka hapo hospitali. Ikabidi apigiwe simu Diola Na akaambiwa kwamba mchizi anagoma, anataka kuondoka, hataki chochote kile. Ikabidi apewe simu azungumze naye. Akasema kwamba anataka kuondoka hapo kwa sababu hana nguo, ameibiwa kila kitu chake, anataka badilishe nguo, yeye aweze kukaa ndani hapa, tangu amefika anavaa hii nguo tu. Basi bidada akamwambia anakuja na atamtumia nguo za kuvaa. Sasa mwisho wa siku leo akawa amemchukua mchizi. Na baada ya kumchukua mchizi akamleta moja kwa moja hadi kwenye sehemu moja hivi, na akawa anamwambia kwamba hapa anayemiliki ni rafiki yake. Kwa hiyo asijali, atafanya kazi hapa huku wao wakiendelea kumtafuta Annabel. Ana imani watu watampigia simu tu kwa ajili ya kumpata Annabel. Sasa leo bidada akaingia zake live, akawa anazungumza kwamba yule mshikaji ambaye anamtafuta mpenzi wake kwa sasa ametokea msamaria mwema na amempatia kazi. Baada ya kumpatia kazi, kinachoendelea ni tunaendelea kumtafuta mpenzi wake. Kwa hiyo msijali. Sasa ana kazi na anaendelea kumtafuta mpenzi wake. Wakawa moja kwa moja wamemfuata mchizi, wako zao live. Wanamuuliza anajisikiaje kuwa Lagos mpaka sasa na anaendeleaje. Lakini upande wa pili Annabel mwenyewe akiwa na Tayo walikuwa wanaendelea kumwangalia mchizi. Lakini mchizi akasema kwamba yeye yupo na Annabel akiona video atamtafuta tu. Sijahitaji hata msaada wako. Kwa nini unakuwa hivi? Atanitafuta tu. Mimi na imani atanitafuta. Dada mwandishi aliendelea kumshupalia mchizi maswali hadi alimaindi. Lakini upande wa pili Annabel naye alikuwa amemaindi kinoma, yani amevurugwa, haelewi mchizi anataka nini. Na upande wa pili huku mwamba alikuwa amemaindi kinoma, anawaka kinoma mpaka bidada akasepa. Lakini Annabel kama kawaida aliendelea kumaindi na kuwaka kwamba yeye amesha move on, mchizi anatakiwa move on, aendelee na maisha yake. Lakini Zara akamwambia hawezi kufanya hivyo kama wewe hujamfuata ukamwelekeza ukweli. Unatakiwa umfuate umwambie ukweli, ndipo anaweza aka move on. Sasa hapo anajuaje kama wewe ume move on au humhitaji tena? Tayo akamwambia Zara yuko sahihi, hiko ndio kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Ila Annabel aliishia kumwakia tu Zara na akamtimua. Ila Tayo akamfuata akamwambia ni kweli anachokisema Zara, unatakiwa umfuate huyo mshikaji uzungumze naye, ndipo atakuwa na amani. Sasa leo bidada Diola amepoa zake nyumbani, anaendelea kufanya zake kazi. Kidogo akapigiwa simu na mtu na akamwambia anajua namna ya kuweza kumsaidia kumpata Annabel. Yes, anamtaka Annabel, basi anajua namna ya kuweza kumpata Annabel. Akamwambia atamtumia location na kila kitu, maelekezo yote kwa ajili ya kumpata Annabel. Bidada leo akaja spidi spidi na furaha mpaka kwa mchizi Roland. Akamwambia umepata namna ya kuweza kumpata Annabel. Kuna mtu ametaja address lakini amesema yeye hataki ajulikane. Kwa hiyo tunaweza kwenda kumfuata Annabel. Nenda kajiandae. Mchizi akawa na amani na furaha, ikabidi aende akachange nguo na nini. Sasa kata ameenda kuchange nguo, Diola akapigiwa simu na yule mtu akamwambia plan imebadilika. Bidada sasa hivi anatoka nyumbani anaenda kaaoshi. Kwa hiyo plani imebadilika. Bidada akavurugwa kinoma yani. Baada ya mchizi kurudi akamwambia mpango umebadilika. Bidada hayupo tena nyumbani kwao. Ametoka nyumbani. Mchizi aliwaka kinoma na alimind kinoma Diola. Na akasepa. Lakini akiwa anasepa tunaona kuna gari inaingia hapa hapa Kaoshi. Na akashuka bidada Annabel. Na moja kwa zote akakutana na mchizi face to face. Mchizi akamwambia Annabel, nimekuja Lagos kwa ajili ya kukutafuta. Niko hapa nakutafuta. Lakini bidada akawa anamwambia mchizi, yeye amesha move on tayari, anatakiwa kuacha mambo mengine yaendelee. Asimsumbue kabisa yani. Yeye ame move on na yeye anatakiwa ku move on tayari. Diola naye akatoka speed speed kwenda kuita wapiga picha wake na nini, wakawa live. Watu wanaendelea kucomment na nini, wakati mwanetu anakataliwa live na mpenzi wake. Mwanamke ambaye amemsubiri kwa muda wa mwaka mmoja na amemfuata tauni kwa ajili ya kuendeleza mahusiano yao. Lakini bidada anamtolea nje mchizi kwamba hamtaki na hampendi, amesha move on tayari na yeye anatakiwa ku move on kuendelea na maisha yake. Mchizi akamwambia basi kuna kitu umesahau, akamtolea cheni, lakini Annabel akamwambia unaweza kubaki nayo tu. Diola alimuonea huruma sana mchizi na akabidi tu azime kamera zake. Na moja kwa zote tunaona amemchukua mchizi mpaka nyumbani kwake. Akamkaribisha nyumbani kwake ajisikie yuko nyumbani, ajisikie huru kabisa. Lakini mchizi akamuuliza kwa nini anamsaidia wakati wala hamjui, hamfahamu, ni mtu ambaye amemuona tu, lakini anawiwa sana kumsaidia. Kwa nini? Ndipo bidada akamwambia, unakumbuka kuna siku uliniambia sijui chochote kuhusu mahusiano? Na bidada akampa stori yake mchizi kwamba yeye ni mwanamke ambaye aliachwa siku ya harusi yake, yani asubuhi ya harusi yake akakimbiwa na mwanaume wake.
Unaweza ukafeel the pain, ni maumivu kiasi gani bidada alikuwa nayo. Kwa hiyo sio kama hajui chochote, anaelewa kila kitu kuhusu mahusiano. Bidada aliongea kwa uchungu sana, ikabidi ende zake tu kulala. Mida baadaye akamkuta mchizi amelala zake kwenye sofa hapo. Bidada akamchukua akampeleka chumbani akalale. Na mida asubuhi tunaona wamelala kitanda kimoja. I hope nothing happened. Hakuna kilichotokea hapa. Tuendelee kufikiria hivyo. Bidada aliamka zake akamcheki mchizi, akajiandaa akawa amepoa. Sasa mchizi kukurupuka asubuhi akijiona yupo kitandani, akicheki bidada yuko pembeni. Akajikagua kwanza, jambo limepita salama au la? Bidada akamwambia, unajikagua kwamba nimechukua advantage ya wewe kukua hapa? Akamwambia hapana, siwezi kufanya kitu kama hiko. Nguo zako nimezichukua nimezipeleka kwenye laundry, zimeenda kufuliwa na nitakuletea nguo zingine uzivae. Chizi akawa amini amini hivi. Mida baadaye wanapata zao chakula, bidada akamuuliza Mwamba kwamba plani yake ni nini. Mwamba akasema kwamba atafanya kazi, atazungumza na bosi wake pia, akipata pesa yake anarudi zake kijijini. Bidada akamuuliza kurudi kijijini kwa nini? Wakati mjini hapa fursa ziko nyingi sana na fursa unayo tayari ni kuitumia tu. Mchizi akasema itanichukua muda mrefu sana kuweza kupambana, kwa hiyo nitafanya harakati zangu, nitarudi kijijini. Bidada akamwambia kila kitu kina mwanzo na mwisho, na sio kila ambaye unamuona amekuwa tajiri alianza tu, wote walistruggle wakafikia walipofikia. Na mchizi akamuuliza, hivi kwa nini unataka sana kunisaidia? Nitaendelea kubaki hapa endapo utajibu swali langu. Kwa nini unanisaidia? Au nijui sikujui? Bidada ikabidi amfungukie mchizi kwa sababu anampenda. Anampenda tangu siku ya kwanza alipomuona. Mchizi ikabidi kushangaa tu kuduaa, na akaanza kukumbuka baadhi ya maneno ambayo bidada alikuwa anazungumza, ndo anaunganisha doti kwamba bidada kumbe alikuwa anampenda mchizi since day one, ila alishindwa tu kufunguka. Akawa chumbani kwake bidada ana huzuni kinoma yani. Mchizi akamfuata akamwambia kwamba hakujua hilo, kwamba kipindi chote alikuwa anampenda. Lakini bidada akasema anahisi kama amejiaibisha, na mchizi akamwambia usijali, na akamkumbatia bidada, tayari ni wa kwake. Purukushani purukushani zote za mtandaoni na nini, mwisho wa siku ameishia kuwa wapenzi. Sasa mchizi tukumbuke ni mtu ambaye alijifunza kushona na kudesign mavazi. Mida usiku ana design zake hapa. Bidada akafika akashangaa kuona mchizi amedesign nguo kali kinoma, na akamwambia Fadhali, natumaini kwa sasa umerejea kwenye akili zako. Bidada alipenda sana design za mchizi, na mwisho akamwambia kwamba unakumbuka nilikwambia nitakupa percentage fulani kwenye kile kiasi ambacho tutakuwa tunatengeneza kwenye content. Mpaka kufikia sasa umetengeneza naira milioni 4.5. Kwa hiyo nitakuingizia kiasi chako. Mchizi alifurahi kinoma yani, na akawa hajui nini cha kufanya. Akasema atatafuta sehemu kwanza, alafu aanze kudesign mavazi yake auze. Lakini bidada akamwambia hapana, sehemu mimi ninayo, tutanunua vifaa na utaanzia kufanya kazi hapa hapa nyumbani. Akasema ataipa jina brand yake itaitwa Rodio, kwa maana Roland na Diola. Wakakumbatiana, walifurahi kinoma noma. Na mchizi akamwambia bidada kwamba anatamani kuishi naye maisha yake ya sasa na hata baadaye. Bidada akamwambia usifanye promise ukiwa na furaha. Sasa baada ya miezi 8 kupita, tunamuona Annabel na mpenzi wake Tayo wamekuja kwenye moja kati ya maduka hapa mjini. Na bidada anafurahi kinoma, anasema kwamba anapenda sana brandi za hii sehemu na anataka nguo yao ya harusi zitokee hapa. Na wakamuulizia mtu ambaye wanatakiwa kukutana naye ni designer. Bidada akasema kwamba bosi kwa sasa amesafiri, ameenda Dubai, lakini mkewe yupo na anaelewa kila kitu kuhusu hii biashara. Ikabidi waende wakamuite. Sasa kwenda kumuita, anakuja Diola. Diola akamwona bidada akamwita, Annabel, ni wewe? Lakini Annabel akawa mkumbuki bidada. Akasema mimi Diola, Diola TV, ndo akamkumbuka. Lakini bidada tayari kitumbo kimeshatokea tayari, kwa maana ni mjamzito. Akawa anazungumza sana, akasema kwa sasa yeye ameolewa na mume wake kwa sasa yuko Dubai, ameenda kwenye fashion show na ndo anamiliki ili duka pia na matawi mengine hapa mjini. Kwa hiyo atarudi muda sio mrefu. Na akamwambia mume wangu unamjua? Mume wangu ni Roland. Bidada akavurugwa, Roland ndo mumeo? Akawa amevurugwa kinoma, ikabidi amchukue tu Tayo wake wasepe. Na bidada akampigia simu bwana Roland, akamwambia bahatisha nini kimetokea leo?
Annabel alikuja dukani na ameondoka sasa hivi. Annabel wako nimemwambia tumefunga ndoa na tunategemea mtoto tayari. Kwa maana hadi kufikia sasa mchizi alimuoa bidada wa kuitwa Diola, wakafungua maduka kibao hapo mjini, na bidada ana mimba miezi 4. Hadi kufikia sasa ndo nimeumaliza huu mzigo. Niandikie umeuonaje huu mzigo au kipi umejifunza kwenye huu mzigo. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Majis Junior. Till next time. Ciao.